Alfred Lucas, afisa habari na mawasiliano wa TFF. Siku zote na mara zote huwa naangalia Icon TV.
Kucheza fainali za Afrika mwaka 2015, mwaka 2013. Ni kama vile yanakuwa maswali mengi kwamba wale vijana waliishia wapi. Wanasema yule goalkeeper aliyedaka vizuri sana mechi yetu ya mwisho dhidi ya Kongo, mnakumbuka mwaka 2013. Wanasema aliishia kuwa mvuvi wa samaki. Bila shaka hii story bila shaka mnaikumbuka hii. Kwa hiyo tukaona bora tu nalo tulizungumzie ili kuweza kuwaelezea Watanzania kwamba tunaendelea na juhudi za kujenga timu imara, timu ya taifa kupitia programu ya vijana. Kwa hiyo ndugu zangu, kama nilivyosema, TFF tumekuja kutoa shukrani zetu, kutoa pongezi na pia kutoa mwelekeo kwa timu zetu za vijana katika kuelekea fainali za Kombe la Dunia mwaka 2026. Malengo yetu yanaelekea kuwa na timu imara ambayo mwaka 2026 itafaulu kucheza fainali za Kombe la Dunia, na kama mnavyofahamu FIFA wameongeza wigo wa timu ambazo zitacheza fainali hizo, na mpaka sasa FIFA hajatoa msimamo wa mwisho, lakini matumaini ya Afrika, matumaini ya CAF ni kwamba Afrika tutapata kati ya nafasi 9 hadi 10. Kuna ambao wanaongelea nafasi 9, kuna ambao wanaongelea nafasi 9.5 kama ilivyo kwa Asia sasa hivi wana 4.5, kwa maana kwamba timu 4 zinakwenda moja kwa moja na timu moja ya Asia inakwenda kuona timu moja kutoka Amerika Kusini kwa maana ya 0.5. Kwa hiyo kuna uwezekano kwa 9.5, lakini pia inawezekana kuwa na nchi 10 kwenye fainali za Afrika, ambayo tukizingatia Afrika tuko wanachama 55, maana yake basi kama nafasi 10, kila nchi 5 kuna nafasi moja. Kwa hiyo uwezekano wa Tanzania kufaulu kucheza fainali za Kombe la Dunia mwaka 2026 ni mkubwa, ni mkubwa, ni mkubwa sana. Ndugu zangu, kama mnavyofahamu, timu yetu ya vijana umri chini ya miaka 17 ilishiriki kwa mara ya kwanza katika fainali za Afrika, yani AFCON Under 17 nchini Gabon. Fainali hizi zilichezwa kuanzia tarehe 14 hadi 28 mwezi Mei mwaka huu. Timu yetu ya taifa ya vijana umri chini ya miaka 17, yani Serengeti Boys, ilishiriki katika fainali hizi na kutolewa hatua ya makundi. Katika hatua hii ilitoka sare ya 2-2 dhidi ya Mali, ikaifunga Angola bao 2-1 na kutolewa kwa sheria ya uwiano wa matokeo, yani head to head, baada ya kufungwa bao 1-0 na Niger. Maana hadi mwisho Niger wote tulikuwa tuna pointi 4, lakini walichoangalia pale mechi ya Tanzania na Niger head to head, nani alimshinda mwenzake. Na kweli kwetu sisi kama TFF imekuwa funzo kubwa sana. Kikao kijacho cha kamati ya utendaji ya TFF itarekebisha kanuni ya ligi kuu. Kwa hiyo mshindi wa ligi kuu kama tukijaliwa, kamati ya utendaji ikapitisha hii kanuni, ni kwamba kuanzia msimu ujao wa ligi kuu, kama timu zitamaliza ligi zinalingana kwa point, kigezo cha kwanza kitakuwa ni head to head badala ya kuangalia goal difference kuanzia msimu ujao. Maana na sisi siku zote tunajifunza, kwa na sisi tumejifunza kwa wenzetu. Kwa hiyo kamati ya utendaji ijayo itajadili jambo hili ili kuanzia msimu ujao kama timu zinamaliza zinalingana points, kwanza tutaangalia head to head, nyinyi mlivyocheza zile mechi mbili, nani alimuongoza mwenzake kwa point na mabao. Baada ya pale sasa ndio tutakuja kwenye goal difference. Kwa hiyo nao ni funzo tumejifunza, tukafanya marekebisho na sisi kwenye ligi ya kwetu, sio ligi ya kwetu, ligi za kwetu, maana tunazo nyingi. Timu yetu ya taifa ambayo ilitoka sare na Mali katika mchezo wao wa kwanza, hiyo timu ya Mali ilizifunga timu nyingine zote ambazo zilikuwa kwenye yale mashindano, ilishindwa kuifunga Tanzania. Na timu ya Ghana pia ambayo iliingia fainali tumecheza nayo hapa tukatoka nayo sare 2-2. Kwa hiyo hii inaonyesha ni kwa jinsi gani kikosi chetu kipo kimeandaliwa. Ni jambo la kutia moyo sana kuwa bingwa mashindano haya, yaani Mali, timu pekee ambayo hakuweza kuifunga ni Tanzania tu. Na timu nyingine zote walizokutana nazo walizifunga ikiwemo Ghana ambayo Serengeti Boys walitoka nayo sare hapa nyumbani. Hakika mashindano haya yameonyesha kwamba kumbe Tanzania tuna uwezo mkubwa wa kushindana katika mashindano makubwa. Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania linapenda kutoa shukrani za pekee Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu, Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, ambao kwa umoja wao walihakikisha timu inawezeshwa kikamilifu na kuwa na nguvu kubwa ya kushindana. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, pamoja na watumishi wa wizara kwa ushirikiano na jitihada kubwa walizofanya kuhakikisha timu inapata maandalizi mazuri. Tunawapa hongera na kumshukuru wachezaji wa Serengeti Boys kwa jitihada na ukomavu wao katika kipindi cha maandalizi na katika fainali zenyewe. Pongezi na shukrani kwa benchi la ufundi la timu hii na uongozi wa timu unaoongozwa na mjumbe wa kamati ya utendaji Bwana Ayubu Nyenzi ambaye amewasili hapa na Bwana Mazabu. Kamati ya utendaji ya TFF wakati wote ilikuwa karibu naye na ilimpa nguvu sana. Tunaishukuru sana kamati ya utendaji ya TFF. Hongera pia kwa wafanyakazi wa TFF, Mkurugenzi Mandadi yuko hapa, waliohakikisha wanaratibu na Bwana Boniface yuko hapa, waliohakikisha wanaratibu shughuli za timu kwa ufanisi mkubwa sana. TFF inawashukuru sana ujumbe wetu wa kamati ya uhamasishaji ya Serengeti Boys inayoongozwa na Bwana Charles Hilary. Uhamasishaji wao ulikuwa ni mkubwa sana na uliamsha hali ya Watanzania kuhamasika na kushangilia timu. Shukrani sana kwa wadau wote waliochangia timu na shukrani sana kwenu ninyi waandishi wa habari na wasimamizi wa blogu mbalimbali na maadmin wa makundi mbalimbali ya mitandao waliohamasisha kuchangia timu. Kwa kweli tunashukuru sana admins mbalimbali kwenye ma WhatsApp tulikuwa tunapita tunaangalia mlikuwa mnahamasishana shilingi 100, 50 ngapi. Tunashukuru kupitia Insta, kupitia Facebook, mitandao mbalimbali. Kazi kubwa sana ilifanyika kuhamasisha timu na tunaomba hii kazi iendelee. Sasa mpango wa baadaye wa Serengeti Boys. Kikosi cha Serengeti Boys kilichoshiriki fainali hizi sasa kimebadilika na kuwa rasmi timu ya taifa ya vijana umri chini ya miaka 20 Ngorongoro Heroes. Timu hii mwaka kesho itashiriki katika hatua za kufuzu kucheza fainali za Afrika umri chini ya miaka 20 AFCON Under 20. Fainali hizi zitafanyika mwaka 2019. Benchi la ufundi la timu hii linaandaa programu ya maandalizi ya kikosi hiki ambayo itahusisha kambi na mechi za majaribio ndani na nje ya nchi. Ndugu zangu, mmeshuhudia kazi kubwa ambayo Zambia imeifanya Korea kwenye fainali za dunia za Under 20. Chukua fursa hii kukipongeza chama cha mpira cha Zambia FAZ, Sports Union of Zambia, kwa mafanikio makubwa ya timu ambayo sasa imeingia hatua ya robo finali, na ninaomba Watanzania tuungane na Wazambia, tuungane na Waafrika wenzetu kuiombea timu pekee ya Afrika iliyobaki kwenye mashindano ya kombe la dunia Under 20 ambayo ni Zambia, kwa sababu Senegal, Mali na Senegal tulikuwa tuna timu nne na Niger. Senegal, Mali na Niger zimeondolewa kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo tumebakiza timu ya Zambia peke yake ambayo Jumatatu itacheza dhidi ya Italy. Wameweza kuwafunga Wajerumani goli 4. Jumatatu wanacheza na Italy hatua ya robo finali. Tuiombee hii timu iweze kufanya vizuri. Lakini niongeze neno moja pia kwamba hii timu ambayo iko Korea kwenye fainali za dunia za Under 20, timu ya Zambia ina wachezaji wanane ambao walishiriki fainali za Afrika za Under 17 ambazo zilifanyika nchini Niger mwaka 2015. Kuna vijana wanane pale. Na kikosi kilitunzwa kikaendelea kuwa pamoja. Leo hii kikosi hicho hicho kimefuzu kucheza. Kwanza ni mabingwa wa Afrika Under 20, walishinda mwezi Februari, lakini pia wako katika fainali za dunia nchini Korea na wanafanya vizuri. Na wachezaji wengi walitokea kwenye timu ya Under 17 ya Zambia. Kwa hiyo tutakachokifanya sisi, kwa sababu cut off sasa imebadilika, hawa Serengeti Boys waliokwenda Gabon, cut off date ilikuwa tarehe 1 Januari mwaka 2000, tarehe ya kuzaliwa na kuja mbele, sio 2001, 2002, 2003. Sasa kwa sababu hii ni under 20 ni 2019, kwa cut off date itakuwa ni tarehe 1 Januari mwaka 99. Kwa hiyo benchi la ufundi la Ngorongoro Heroes wataangalia wale vijana walioshiriki ligi kuu ya under 20 mwaka jana, lakini pia kuna mashindano ya UMITASHUMTA na UMISETA ambayo tayari TFF tumekwisha teua makocha 26. Kila mkoa wa Tanzania TD Madadi amekwisha weka kocha wa kufanya scouting kwenye mashindano ya UMISETA na UMITASHUMTA ambayo amekwishaanza ngazi ya wilaya na mikoa. Kwa hiyo wale makocha wataleta report TFF na baadaye wale makocha sasa watakuja kushiriki kwenye fainali za kitaifa za UMISETA ambazo zitafanyika Mwanza mwaka huu. Watawaangalia tena wale vijana na kutokana na hizo fainali za UMISETA na UMITASHUMTA mwaka huu, TFF tunatarajia kuibua makundi matatu ya timu za vijana. Tutaibua kundi la kwanza kutokana na UMISETA na UMITASHUMTA mwaka huu, tutaibua vijana ambao watakuwa ni under 13 mwaka huu. Hawa vijana tutawaweka pamoja, wale ambao watakuwa ni vijana bora, ili waunde timu ya under 17 itakayoshiriki fainali za Afrika za under 17 mwaka 2021. Mwaka 2021. Hao vijana tutawapata mwaka huu kutokana na UMITASHUMTA na UMISETA. Naomba tukumbuke kwamba timu ya taifa ya under 17 ambayo itashiriki fainali za Afrika za mwaka 2019, hii timu kumbukeni, tuliunda mwaka 2013. Tulifanya mashindano pale Mwanza, kuna ambao walikuwa Mwanza. Tulifanya under 13. Nakumbuka walikuwa. Kwa hiyo wale vijana tuliopata mwaka 2015 ambao walikuwa ni under 13, ambao sasa ni under 15, hawa vijana ndio watakaoshiriki fainali za Afrika za under 17 mwaka 2019. Kwa hiyo hawa vijana watakaofanya vizuri hasa kwenye UMISETA, tutachukua baadhi ya vijana ili kuboresha kikosi cha Serengeti Boys tulicho nacho ambacho sasa ni Kongwe Boys. Fainali za Afrika za vijana umri chini ya miaka 17, yani AFCON Under 17 mwaka 2019. Tanzania itakuwa mwenyeji wa fainali za Afrika za vijana umri chini ya miaka 17 mwaka 2019. Tarehe 28 Mei mwaka 2017. Jamani, kwenye ripoti nitaomba turekebishe wamekosea tarehe. Tarehe 28 Mei mwaka 2017, baada ya mchezo wa fainali za AFCON Under 17, Rais wa CAF Bwana Ahmed, naomba hapa tusaidiane. Kuna watu wanaandika jina rais wa CAF kama ni Bwana Ahmed Ahmed. Sio kweli. Rais wa CAF ana jina moja, anaitwa Ahmed basi, na pasipoti yake imeandikwa hivyo. Kwa hiyo jina lake ni Bwana Ahmed, ndio jina la rais wa CAF. Naomba tusiwe tunakosea jina lake. Tarehe 24 mwezi Mei mwaka 2017, baada ya mchezo wa fainali za AFCON Under 17, Rais wa CAF Bwana Ahmed alikabidhi rasmi Tanzania uwenyeji huu kwa njia ya ishara ya kumkabidhi katibu mkuu wa TFF Mheshimiwa Celestine bendera ya CAF, tukio ambalo lilishuhudiwa na dunia nzima. Tunamshukuru sana Rais wa CAF. Boniface, naomba urekebishe hiyo tarehe kabla hujatangaza kwenye media. Taratibu za kuandaa fainali hizi zitaratibiwa kwa ushirikiano wa karibu kati ya TFF na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kiutaratibu, zinapokuwa fainali za Afrika zaidi za wanawake ameshasamehewa, zile za wanawake, zile za vijana. Pili, pengine nikija kuongea na waandishi wa habari unaniangalia maji ya chumvi. Kiutaratibu, fainali kubwa za Afrika zile za wanawake, ziwe under 17, under 20 na senior Cup of Nations. Nchi kwa ni fursa nzuri sana kwa Tanzania kujijenga kiutalii, kiuchumi na kuweza hata kuelezea utamaduni wetu. Kwa mfano, kwenye sherehe ya ufunguzi itakuwa ni fursa nzuri sana kuonyesha ngoma mbalimbali za Tanzania, kuonyesha mavazi mbalimbali ya Tanzania. Kwa hiyo pia ni fursa nzuri sana kwa sababu mechi kama hizi, na ukiangalia teknolojia sasa hivi, si tu kwamba watu wanaangalia mpira kwenye television, watu wanaangalia kupitia simu zao za mikononi, live streaming, kuingia kwenye Facebook sasa hivi watu wanaangalia mpira, kwenye YouTube watu wanaangalia mpira sasa hivi. Kwa namna za kuangalia mpira sasa hivi ziko nyingi sana. Kwa hiyo utakuta mashindano haya yataangaliwa dunia nzima. Kwa hiyo Tanzania itaweza pia kutangaza vivutio vyake vya utalii. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana. Kwa kuwa Tanzania itakuwa ni mwenyeji wa mashindano haya, Moja kwa moja Tanzania imefaulu au imefuzu kucheza fainali za mashindano haya. Hivyo Tanzania tutacheza fainali hizi za Afrika mara mbili mfululizo. Jitihada zitafanyika kuhakikisha kombe hili linabakia nyumbani. Kwa hiyo tumecheza fainali za Gabon na tunacheza fainali za Tanzania. Kwa hiyo tumepata fainali mbili mfululizo kama nchi, kama taifa. Kwa hiyo ni jambo zuri sana. Maandalizi ya timu itakayoshiriki fainali hizi yalianza mwaka 2015 ambapo TFF iliandaa mashindano ya kitaifa ya vijana umri chini ya miaka 13. Katika awamu ya kwanza ya maandalizi haya, vijana 22 bora waliopatikana kwenye mashindano haya walikusanywa pamoja na kwa ruhusa ya wazazi wao walipatiwa shule ya kusoma pamoja, ambapo wanapata fursa ya kusoma na kufanya mazoezi ya pamoja, na TFF imetoa full scholarship kwa ajili ya vijana hao. Shule hii iko mjini Mwanza. Awamu ya pili itakayoanza mwezi Julai mwaka huu itahusisha vijana hawa kuongeza kasi ya mazoezi na hivyo itabidi wasome katika shule iliyo karibu na benchi la ufundi la timu hii ambayo sasa ndiyo rasmi Serengeti Boys. Kwa hiyo tuna Serengeti Boys mpya ambayo ndio ya vijana ambao sasa ni under 15 ambao wako Mwanza, lakini kuanzia mwezi Julai vijana hawa watahamishwa, wataletwa kwenye shule ambayo iko Dar es Salaam. TFF itaendelea kuwasomesha, itaendelea kuwalipia karo za shule na ni pesa nyingi, karibia milioni 3-4 kila mwaka kwa mtoto mmoja, lakini tunalipa na kuhakikisha kwamba vijana wanasoma vizuri na wanajifunza mpira. Shule hii tayari imekwishapatikana hapa Dar es Salaam na taratibu za masomo yao zinaandaliwa kwa maana ya mtaala na kila kitu. Tunawashukuru sana wazazi wa watoto hawa kwa kutoa ushirikiano kwa TFF. Pia tunashukuru shule ambayo wamekuwa wakisomea kwa ushirikiano wao. Mwezi Julai timu hii itacheza mechi mbili za majaribio za kimataifa na mechi zitafanyika mjini Arusha. Tunaikaribisha timu ya taifa ya Kenya under 15 na tunaikaribisha timu ya taifa ya Burundi under 15. Kuna kitu wenyewe wanaita kwa Kiingereza wanaita round robin, kwamba tukienda pale Arusha, Tanzania tutacheza na Kenya, Kenya itacheza na Burundi, Burundi itacheza na Tanzania. Kwa hiyo timu yetu itapata mechi mbili, Burundi itapata mechi mbili na Kenya itapata mechi mbili. Kwa hiyo hizi itakuwa ni awamu ya pili ya mechi za kimataifa, kwa sababu mwezi Disemba kikosi hiki cha Serengeti Boys mpya kilicheza mechi pale Chamazi na kuifunga pia timu ya taifa ya Burundi goli 3-2. Kwa mliopata bahati ya kuona mechi hiyo, bila shaka mpira mkuu mliuona siku hiyo. Imani ya TFF ni kuwa tunajenga au tutajenga kikosi imara cha Serengeti Boys mpya ambacho kitatoa ushindani na kunyakua kombe la AFCON Under 17 mwaka 2019. Ndugu zangu, tusikubali kuhosti mashindano tukawa kama Gabon. Gabon wamehost Cup of Nations kaishia hatua ya makundi, wamehost Under 17 wameishia hatua ya makundi. Tusikubali. Tusikubali kabisa. Kwa hiyo mimi naomba ndugu zangu waandishi wa habari, maendeleo ya under 15 kuelekea under 17 hii timu naomba muyafuatilie kwa karibu sana. Kwanza kwa kuyafuatilia kwenu, kupiga picha zao, kuchukua video zao, kuchukua profile zao, hata watoto wenyewe itawapa moyo kwamba kumbe taifa linawafuatilia na kuwajali. Kwa hiyo naomba vijana tuende nao jinsi wanavyozidi kukua kuelekea 2019. Ifike sasa mwaka 2019 mtu unasema bwana, huyu kijana mwangalieni alivyokuwa na miaka 13, mwangalieni alikuwa na miaka 15, mwangalieni na leo ana takriban miaka 17. Kwa naomba tuifuatilie sana hii timu. Mfuko wa maendeleo ya mpira wa miguu TFF Football Development Fund. Mfuko huu ulianzishwa mahususi na mkutano mkuu wa TFF mwaka 2015. Nilikuwa nimemkaribisha CEO wake Bwana Derek Murusuri, lakini bahati mbaya au nzuri yuko Dodoma kuna shughuli za bunge. Lakini nilikuwa nimemkaribisha yuko hapa, lakini bahati mbaya. Mfuko huu ulianzishwa mahususi na mkutano mkuu wa TFF mwaka 2015 kwa ajili ya kukusanya rasilimali za kuendeshea programu mpira vijana na wanawake. Hii ni baada ya kamati ya utendaji ya TFF kuona kwamba kama kweli tunataka tuendeleze mpira kwa kuanzia ngazi ya vijana, mambo yanahitaji pesa. Nilikuwa naangalia mahesabu pale kwa katibu mkuu pale, tutakuja tuyafanyie majumuisho ya mwisho, lakini mpaka timu iko Morocco haijaenda Cameroon, tulikuwa tumetumia shilingi milioni 580 kwa ajili ya maandalizi ya timu. Sasa bado kambi ya Cameroon pale timu ilipotangulia pale Gabon, maana timu ilifika pale tarehe 7. Kwa hiyo ilifika siku 4 kabla CAF haijapanga tarehe, haijafikia tarehe rasmi ya Ya timu. Maana kila timu ilitangulia, Ghana walitangulia, Nigeria walitangulia, Mali walitangulia, Angola walitangulia, kila mtu alitangulia kabla ya tarehe rasmi ya CAF waliokuwa wameipanga kwamba leo ndio CAF inaanza kuwalipieni. Sisi kwa kutangulia siku 4 tulilipishwa dola 35,000 cash. Tumelipa na risiti tunayo, ambayo ni milioni karibia 70 na kitu, karibia 80. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani hizi shughuli zilivyokuwa na gharama kubwa, lakini ibidi kuwahi, kila mtu aliwahi kuzoea mazingira ya pale, kuzoea uwanja, kuzoea viwanja vya mazoezi, kila mtu aliwahi. Na tusingesema Tanzania basi kwa sababu sisi hatuna hela tusiende. Hapana, tulikwenda tukalipishwa dola 35,000 kwa kuwahi pale hotelini pale, lakini yote ni heri. Kwa hiyo huu mfuko ambao ulianzishwa na TFF ni mahususi kwa ajili ya kukusanya michango mbalimbali, rasilimali mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi kwa ajili ya kuwekeza kwenye maendeleo ya mpira wa wanawake na mpira wa vijana. Tunafahamu kwamba timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars mapema mwakani itaingia kwenye qualifiers kwa ajili ya kufuzu kucheza fainali za Afrika nchini Ghana mwezi Novemba mwaka kesho. Tumepania kwa dhati kabisa, tushaongea na mwalimu Seba, benchi la ufundi, tunataka Tanzania Twiga Stars tufuzu kucheza fainali hizi. Ndio maana kutokana na ligi kuu ya wanawake tuliweza kupata vijana 40 kutoka ligi kuu ya taifa ya wanawake ambao wiki tatu zilizopita nafikiri waandishi wa habari mlikuja hapo kuona wanafanya mazoezi kwa ambao mlikuja. Kwa hiyo vijana kutokana na yale mazoezi ya wale vijana 40 tumeweza kupata vijana kama 10 ambao ni vijana watakaoingizwa kwenye Twiga Stars ambayo tuko nayo kwa ajili ya kuiboresha sasa, ili mwezi Januari Februari mwakani tuweze kuwa na kikosi imara cha timu ya taifa ya Twiga Stars kwa ajili ya kuelekea kwenye fainali hizi. Na washindi watatu wa fainali za Afrika watakwenda kwenye World Cup nchini Ufaransa mwaka 2019. Tunashukuru Mtanzania mmoja amekwisha tangulia kwenye fainali hizi, dada yetu mwamuzi Jonesia Rukyaa ambaye FIFA amekwisha kumpa fursa ya kuwa mwamuzi katika fainali za kombe la dunia la wanawake ambayo litafanyika Ufaransa mwaka 2019. Sasa tusingependa Jonesia atangulie peke yake Ufaransa, tungependa Jonesia anakwenda, Mtanzania mwenzetu, center referee World Cup, lakini pia itakuwa ni vizuri na timu ya Tanzania nayo ikimfuata kwenye World Cup pale Ufaransa. Kwa hiyo tunaamini kwamba mfuko huu utatusaidia tuweze kupata pesa za kutosha kuhakikisha kwamba Twiga Stars inafanya mazoezi mazuri ya ndani, inakaribisha timu hapa, inafanya trial international matches, lakini nayo inakwenda nje kama ilivyofanya Serengeti Boys, ina train nje, inafanya mechi za majaribio nje, hasa dhidi ya nchi za Afrika Magharibi. Maana mambo haya ya kukaa tunacheza na timu za kwetu hizi, tunakuja kushtukia Niger, Mali, Ghana, itakuwa shida. Maana likipigwa bega moja hapa itakuwa tabu. Kwa hiyo tutaelekeza sana maandalizi ya Serengeti Boys, Ngorongoro Heroes, Twiga Stars, Kilimanjaro Warriors ambayo ni timu ya taifa ya Under 23 itakayoingia kwenye qualifiers za Tokyo Olympics,